Ndo taji lile uende kama haya, kama ndo haya basi. Hapana. Kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi yako itapimwa, kazi yangu itapimwa, itapita kwenye moto wa Mungu, na pale hakuna cha kujitetea, hakuna cha kusema unajua Bwana pale mimi siku ile, hamna. Yaani inapimwa kazi. Inasema kama ikikaa ikabaki hiyo kazi ina thawabu, lakini kama ikiteketea basi huyu mtu ataokolewa yeye. Kwa maana yake hii kazi atapita nayo kwenye moto, yeye ataokolewa, asiteketee kwenye ule moto. Anaokolewa, anatolewa, ila kazi imeteketea. Bwana asifiwe. Naomba tusome Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10. Inasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Lugha kadri manake kwa kiwango kile kile alichotenda, kwa kiwango kadri alivyotenda, kwa kiwango cha dhahabu apokee ijara yake, kwa kiwango cha nini? Cha fedha apokee ijara yake. Hii fedha sio tunayosema hii 500 ya Kitanzania na 200. Tunazungumza habari ya silver kwenye madini, kwenye levels ya madini Tanzania. Utasikia kuna nini? Dhahabu ya kwanza, inakuja silver na vingine vingine huko, si sawa? Sasa kadri ya level ya kiwango cha kazi yake itabidi apokee ijara. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 14 mstari wa 10, naomba ukajisomee. Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Waefeso 6 mstari wa 8. Na kuna kitabu ambacho tayari tumekisoma na nimekutajia ambacho ni Wakorinto wa kwanza 3:11 mpaka 15. Kwa kama mhubiri anavyozungumza 12:14 kwamba kazi zote zitapita na zitaingia hukumuni, zitapimwa na zitapewa thawabu yake, zitapewa ijara yake, kwamba hii yafaa ipate malipo haya. Kwa hiyo unavyotenda kazi ya Mungu itende kama wewe, kwa sababu hata kama mtatenda kama kundi, bado wewe ndio utahukumiwa, sio kundi la JIT kwamba tupime kazi ya JIT. No. Yaani hii sijui tuseme kama nini. Yaani mnafanya kikundi, hata kama praise wanaimba hapa, wanaimba kikundi, lakini cha ajabu Mungu anakuja kuhukumu mmoja mmoja. Na hapa hapa wanaimba kwa pamoja. Usishangae, wala sio maajabu kushangaa kuna mtu yeye kazi yake iko kwenye kiwango cha dhahabu, namna alivyojitoa kumtumikia Mungu, namna alivyojitoa kwa Mungu, kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa roho yake, kwa akili zake zote. Kwa sababu kama ni kumtumikia Mungu, Tumeambiwa lugha hiyo. Jitoeni kwa roho yako yote, kwa akili zako, yaani pamoja na akili zako zote ulizonazo zimtumikie Mungu. Sio akili zako uzitumikie, akili zako zimtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Nguvu zako, na ndio maana nasema Paulo kwamba yale tuliyoyatenda katika mwili, nguvu zako hizi zimtumikie Mungu. Bwana asifiwe. Kuna hukumu ambayo sasa itakuwa ni wote, alafu unaambiwa wewe unastahili uzima wa milele, wewe Bwana. Hiyo hukumu, matendo ya kila mtu yatamfuata, yaliyofanyika gizani au hadharani. Kama tu kuna mambo katika historia kabla hatujamjua Kristo hatutamani, hata hatujawahi mwambia hata mtu mmoja, hata baba hajui, hujawahi mwambiaga. Yaani hata rafiki yule wa karibu hujawahi mwambia. Kwanza utamani hata kukumbuka. Ila siku hiyo matendo ya kila mtu yatamfuata. Sio ishu ya kwanza kujielezea, ni ishu ya matendo yake yanaangaliwa. Wewe pita fulani, Bwana pita, yanakufuata. Kuna watu watakuwa wanayakataa wewe. Bwana asifiwe. Matendo ya kila mtu kuna mtu atayambia rudi, atakuwa hayataki, maana ni matendo unakuta ni ya ajabu, yalifanyika sirini, gizani, yanamfuata sasa pale. Yani video sio video. Sema mtumishi wa Bwana huyo, huyo mtumishi wa Bwana. Yaani baada ya kumalizika kupita yule, watu wa Mungu, na ndio maana mtahukumu mbinguni, watu wa Mungu watasema huyu anastahili hukumu. Ye mwenyewe anasema mimi Bwana nionyeshe tu njia ya kwenda jehanamu. Yaani baada ya kupita, baada tu ya kupita, watu wanasema kwa kweli anastahili hukumu. Kwa sababu Mungu sio dhalimu, hawezi akaonea mtu, na sio mpango wake watu waende kwenye adhabu ya milele, umauti wa milele, yani jehanamu ya milele, kwenye mateso ya milele. Sio uhitaji wake. Ungekuwa uhitaji wake asingemtuma Yesu Kristo. Angeteketeza na angeangamiza hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini matendo ya mtu ndiyo yatakayohukumiwa. Bwana asifiwe sana. Hivi tukichukua hapa tuweke video yenye uwezo wa kuscroll matendo ya watu, wangapi watakubali tuanze kuscroll hapa? Moja moja tunaanza kutrack. Tuna command kifaa kinaanza kuscroll matendo yako page by video by video.